Ndoa kwanza, naomba msiishi bila kufunga ndoa, ama serikalini au kanisani. Na mtendaji wa kata, watu wote ambao wanaishi bila kufunga ndoa lock up. Unanisikia? Watu wanaishi huko, wanazaa mtoto wa kwanza, wa pili, kwa sababu hawana ndoa, wanaachana, watoto wale wanakuwa watoto wa mtaani. Sasa ili tupunguze habari ya watoto wa mtaani, watu wasiofunga ndoa wafunge ndoa, na anayebisha ale lock up, kwa sababu waliamua kutafutana na kukaa kama mtu na mke, lakini kuhalalisha ili iwe kwa mujibu wa sheria hataki. Baadaye anataka kusababisha watoto wa mtaani, unatuletea sisi serikali matatizo. Sasa hizi lock up zimetengenezwa kwa ajili ya nini? Wahalifu kama hao, huyo ni mhalifu tu, na kwenda lock up ni kawaida tu, kwani ile si jengo? Jengo la serikali limejengwa halitumiki, linatakiwa litumike. Usipotumia lock up inalala bila mtu, ni hasara. Matumizi mabaya ya pesa ya umma. Unajenga jengo halina matumizi, umetumia vibaya hela ya serikali. Na matumizi yake sio wanyama, ni watu. Watu wanaingia mle, sio mbwa wanaingia kule, ni watu. Hata wasiotaka kufunga ndoa waingie mle. Sasa ukishakuwa na ndoa, kwanza ndoa na iheshimiwe, hiyo ni moja. Pili, lazima kuheshimiana kwenye ndoa, hakuna mtu wa juu. Kuwa kichwa cha nyumba haimaanishi we kazi yako wewe hauwajibiki kuleta chakula, huwajibiki kwenda shambani, hauwajibiki kutunza watoto, huwajibiki kutunza mke, huwajibiki kuleta kanga ya mama ya kwanza, ya pili, ya tatu, kitambaa kichwani, viatu vizuri, nguo safi. Kuwa kichwa maana yake nyumbani watoto wapate chakula, watoto waende shuleni, upeleke chakula cha watoto shuleni, ununue uniform ya watoto.